Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. الحمد لله الحنان المنان العزيز الرحمن المعبود في كل زمان، وأثني بحمد من أنزل قرآنه شفاء ورحمة للمؤمنين وبلاء ونقمة للكافرين، القائل وهو أصدق القائلين: وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وعظيمنا محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. أما بعد، ndugu wapendwa, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kipenzi wa umma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, hatuna budi kuregesha shukurani kwa Allah aliyetuwezesha ikawa ni wenye kukusanyika sehemu kama hii, na tunapoangalia nyuso za nawiri, kwa sababu kila mmoja ana furaha kwa ukubwa wa siku kama hii. Ilikuwa ninyamaze, nimsikilize mwalimu wangu, nimsikilize shekhe wangu, nimsikize baba wa roho yangu, kwa sababu tunaambiwa al-ustadhu abu ruhi, mwalimu ni baba wa roho yangu. Kwa hiyo ninapomuona shekhe wangu, mwalimu wangu Ustadh Omar, huwa ilikuwa mimi yafaa nikae basi nipate faida zaidi kwake yeye, lakini ni kwamba wameniamrisha nikae nikumbushe chochote ama nieleze chochote niwaelezee Waislamu. Kwa hiyo nataraji kile ambacho kwamba nitakwenda kukieleza, ikiwa nitateleza, basi baba wa roho yangu ako hapa, anaweza kurekebisha ile sehemu ambayo kwamba nitakwenda kuteleza. Siku ya leo kila mmoja anaelewa ni masala ya Nabii Allah Ibrahim na Ismail, na ni sunna kubwa hususan kwa yule anayefahamu masala kama haya afanye bidii zaidi aweze kumwaga damu siku kama hii ya leo. Nitasoma japokuwa ni aya moja. Mola Subhanahu wa Ta'ala akimweleza Nabii Allah Ibrahim. Nabii Allah Ibrahim, Mwenyezi Mungu anasema, alisema Nabii Allah Ibrahim, Rabbi habli minas salihin, ewe Mola wangu nipe miongoni mwa watu wema, nipe mimi miongoni mwa watu wema. Nabii Allah Ibrahim ilikuwa anamuomba Mola Subhanahu wa Ta'ala kwa ule umri aliyokuwa nao, kwa sababu amekuwa mzee, anamuomba Mola Subhanahu wa Ta'ala akimwambia, ya Rabbi, nipe mtoto miongoni mwa watu wema. Ni unyenyekevu wa Nabii Allah Ibrahim na maombi yake, anamuomba Mola Subhanahu wa Ta'ala Mwenyezi Mungu ampatie zawadi ya mtoto, na yule mtoto atakapompatia ampatie mtoto miongoni mwa watu wema. Na ndiyo maombi ya Nabii Allah Ibrahim, na ndiyo maana maombi haya tukaekewa kwamba sisi wakati tunapotafuta mtoto tutafute mtoto, yule mtoto atakapotupatia Mola Subhanahu wa Ta'ala atupatie yule mtoto iwe ni miongoni mwa watu wema. Na njia za kutafuta mtoto mwema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametuelezea. Wakati yoyote atakayejiandaa kufanya ibada yeye na mke wake, aseme maneno haya ili apate mtoto mwema, aseme bismillahi Allahumma jannibna shaitana wa jannibi shaitana ma razaqtana. Na anza kwa jina la Allah, ewe Mola, tuweke mbali sisi na sheitani Na umweke mbali sheitani na kile utakachoturuzuku sisi. Ina maana yule mtoto ambaye kwamba utatupatia, ya Rabbi, tupatie mtoto kwanza iwe ni mtoto mwema, na huyu mtoto umweke mbali zaidi na huyu sheitani, kwa sababu sheitani ni kwamba huyu amelaaniwa. Ya Rabbi, tuweke mbali na sheitani. Wakati mtu anapotafuta mtoto, atafute mtoto, na yule mtoto atakapopewa, apewe yule mtoto iwe ni miongoni mwa watu wema. Sasa Mola Subhanahu wa Ta'ala aliposikia maombi ya Nabii Allah Ibrahim, fabasharnahu bighulamin halim, tukampa habari ya furaha nani? Nabii Allah Ibrahim, kwa kijana mpole, kwamba tutampatia mtoto na yule mtoto itakuwa ni mpole. Usijali Nabii Allah Ibrahim, dua yako tushaipokea na tutakupatia mtoto, huyo mtoto atakuwa mpole. Ina maana Nabii Allah Ibrahim alimwomba Mola ampatie mtoto miongoni mwa watu wema, na huku Mola anampa habari kwamba tutakupa mtoto, na huyo mtoto ambaye kwamba tutakupatia itakuwa ni mpole. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akampea mtoto Nabii Allah Ibrahim. Mbele alipopewa mtoto Nabii Allah Ibrahim, anasema Nabii Allah Ibrahim kumshukuru Mola, anasema alhamdulillahi alladhi wahaba li ala alkibari Ismaila wa Ishaqa inna rabbi lasamiu du'a. Namshukuru Mola ambaye kwamba amenipa mimi juu ya utu uzima wangu huu kunipea Ismail na Ishaq, hakika Mola wangu la samiu dua, ni mwingi wa kusikia nini? Dua. Ina maana dua niliyomwomba Mola Subhanahu wa Ta'ala, Mola ameitikia dua yangu na amenipea kijana kama huyu juu ya utu uzima wangu. Namshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala kwa sababu Nabii Allah Ibrahim anafurahia kwa sababu Mola kashampea mtoto, na yule mtoto alipompa Nabii Allah Ibrahim anaregesha shukurani kwa Mola. Tunaporudi ile aya ya kwanza, falamma balagha ma'ahu sa'ya, Nabii Allah Ibrahim alipofikia kimo, na kile kimo alichofikia anajua kwenda na kurudi. Nabii Allah Ismaili ni kwamba sasa ikawa yeye ni kwamba sasa anaufahamu, anajua kwenda na kurudi. Mola Subhanahu wa Ta'ala kati ya mtihani kwa Nabii Allah Ibrahim. Nabii Allah Ibrahim akalala, ikawa anaota kwamba anamchinja mwanawe, mtoto wa pekee ambaye kwamba anampenda, ameota kwamba anamchinja mwanawe. Nabii Allah Ibrahim aliota ndoto hii siku ya kwanza, siku ya pili, mpaka mara tatu kwamba anamchinja mwanawe. Nabii Allah Ibrahim alijua hii ndoto ni ndoto itokayo kwa Allah. Nimemwomba Mola amenipa mtoto, na aliponipa mtoto Mwenyezi Mungu ni mtihani ananipatia. Sasa alipoota Nabii Allah Ibrahim na hali ya kuwa yeye ni mkubwa, Nabii Allah Ibrahim ni kwamba yeye alikaa alifikiria, sasa atafanya nini? Atamwambia mkewe, atawaambia watu, ama atamwambia mtoto wake? Akaamua kumwambia mtoto wake, akasema qala ya bunayya inni ara fil manami anni adhbahuka fandhur madha tara. Alimwita Nabii Allah Ismail, anamwambia kijana changu, hakika mimi nimeota, nimeona usingizini, hakika mimi nakuchinja wewe mwanangu, fandhur madha tara, uonaje hii ndoto ambayo kwamba nimeota ya kuwa mimi nakuchinja mtoto wangu, hebu sema, waonaje wewe? Je, nikuchinje ama nikubakishe? Waonaje? Baba anamshauri nani? Mtoto. Mtoto ni mwema, baba ni mwema, lakini baba kapewa mtihani, ule mtihani ni mzito kwake.
Sasa hawezi kufanya tu hivi. Ule mtihani aliopata baba anamshirikisha nani? Mtoto. Wote ni wema. Alipomuuliza, babangu, waonaje kijana changu, ni kuchinja ama namna gani? Tuulizaneni leo, lau hapa mahali ingelikuwa ni babako ama ni babangu sasa na yeye kaoteshwa ndoto kama hii, akasema kwamba nimeota usingizini bwana na kuchinja. Hebu tuulizaneni hapa, kisha uchinje yule mtoto unayempenda. Hebu tuulizaneni hapa, tuulizane. Wewe muulize baba ama jiulize wewe, pale kwenye boma lenu ni nani angechinjwa leo? Ingelikuwa mtihani huu tusikadirie kwamba Nabii Allah Ibrahim kamchinja mwanawe kweli, ingelikuwa tufuata sunna, si ndio? Sasa kwenye maboma leo tungeweza kutafutana leo. Leo tungefanya nini? Baba ingelikuwa anamtafuta nani? Mwana yuko wapi? Tena yule anayempenda amtafuta. Ingelikuwa kwenye maboma karibu mwezi mzima, mtoto ingelikuwa mpata safari ya kusafiri. Ungechinja nani leo? Lakini angalia Nabii Allah Ibrahim alipomshirikisha Nabii Allah Ismail, akamwambia nimeota mimi, hakika yangu mimi na kuchinja wewe. Fandhur madha tara, angalia temshi ama neno la kijana. Qala ya abati fa'al ma tu'mar, ewe babangu fanya ulichoamrishwa. Satajiduni insha Allahu minas sabirin, utanipata mimi insha Allah ni miongoni mwa wenye kusubiri. Hiyo ndoto ulioota babangu ya kuwa wewe wanichinja mimi, kijana wa pekee unayenipenda, babangu fanya ulichoamrishwa. Hiyo ndoto ni ya ukweli, na hiyo ndoto ni Mola Subhanahu wa Ta'ala anakupatia nini? Mtihani. Babangu nichinje, niko radhi. Kijana anakubali kuchinjwa na nani? Alafu mtoto naye anatoa ni kwamba ameridhia ule ushauri wa babangu, nichinje, kwa sababu alikuamrisha unichinje mimi, si kiumbe yeyote wala si sheitani. Hiyo ni ishara Mwenyezi Mungu ndiye anakuamrisha ufanye nini? Unichinje mimi, nichinje babangu. Mtoto ameridhia kuchinjwa na babake, na huu ni mtihani mkubwa ambao kwamba unamtokea kwa mwenye imani ya hali ya juu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipoulizwa ayu nnasi ashaddu balaan, ni watu gani wenye mitihani mikubwa mikubwa zaidi? Mtume akasema al-anbiya'u thumma al-amthalu fal-amthalu. Hadithi ni ndefu. Akasema watu wa kwanza wenye mitihani ya hali ya juu kwanza kina nani? Mitume ndio wanapewa mitihani ya juu, halafu wa chini, halafu wa chini. Bimaana kila ambaye kwamba yeye ni kwamba imani yake iko juu anapewa mtihani wa juu. Na mtihani aliopewa Nabii Allah Ibrahim, alipewa mtihani mgumu. Si kila mtu ambaye kwamba anaweza kufaulu mtihani kama huu, mtihani tena wa kuchinja mtoto ni mtihani mkubwa alipewa, lakini mtihani huu amekwenda kufaulu Nabii Allah Ibrahim kwa kisa kirefu. Hata tukieleza mada hii basi hatuwezi tukamaliza, kwa sababu niko mbele ya mashehe zangu, lakini tutasema tu mtihani kama huu unaweza ukamtokea yeyote, si kwa kuchinja mtoto tu, lakini kwa njia aina yoyote, kwa kitu chochote. Angalia, na ndoto za mitume ni ukweli. Angalia mtihani aliopewa Nabii Allah Yaqub. Nabii Allah Yaqub ilikuwa anampenda mwanawe vile vile Nabii Allah Yusuf, lakini Mola kaenda kumpatia mtihani kupitia nani? Nabii Allah Yusuf. Kuna siku Nabii Allah Yusuf amelala, idh qala Yusuf li abihi ya abati inni raaitu ahada ashara kawkaban washamsa walqamara raaituhum li sajidina, babangu nimeota usingizini nyota 11, nimeota jua, mwezi, vyote hivi babangu vinanisujudia mimi Yusuf. Ndoto ya mitume, na ndoto ya mitume ni ukweli, kama namna alivyoota Nabii Allah Ibrahim.
Lakini mwisho wake ni kwamba alipoota, alipomwelezea babake, mwisho wake kukatokea mtihani mkubwa zaidi kwa Nabii Allahi Yaqub. Lakini ile mtihani aliyopewa na Mola Subhanahu wa Ta'ala alikwenda kufaulu, na ndiyo maana mitume wamepewa mitihani mikubwa, lakini wamekwenda kufaulu, hususan huu mtihani aliopewa Nabii Allahi Ibrahim ilikuwa ni mkubwa. Na masala kama haya ndiyo yaliyotufanya sisi mpaka leo tukusanyike. Ndugu wapendwa, nimewaambia mada hii ni ndefu, tunaweza tukaieleza karibu masaa 3 manne mpaka jioni tuweza kueleza, lakini tunaenda kwa wakati na niko mbele ya mashehe zangu, siwezi nikaendelea ikiwa nimeteleza sehemu.